Unaona mbona? Hapo unakula vitu, una enjoy. Umeona bwana? Unakaa mwanaume unakuwa unaamsha, sio unakuwa na mwanaume anajibana bana atakula kwa hey! Hey! Umeona? Hey! Mama.
Baby, amka nionyeshe mambo. Ah. Ah, baby we noma.
Ah!
Yaani nataka nikuonyeshe.
Vipi hapa?
Nini?
Nini?
Vipi?
Kitu gani hiki?
Nini? Nini?
Unafanya nini na mpenzi wangu?
Wewe nini?
Unafanya kitu gani na mpenzi wangu?
Mpenzi wako nani wewe?
Huyo uliomshika nani hapo?
Acha ujinga wewe, mapenzi ni kama daladala, ukishuka mwenzako anapanda anakaa.
Sijashuka kwenye daladala.
Umekaa kiti cha wanafunzi, shikilia bomba huko wewe.
Bado sasa nipo kwenye hiyo daladala, kwa nini unamchukua mpenzi wangu?
Nani?
Wewe hapo.
Acha ujinga bebe, vipi huyu?
Alafu sikiliza wewe mkojani, sawa? Yaani unanichunga chunga. Nilikwambia mimi mapenzi ya kuchunga chunga siyawezi.
Hatupigi mayaga.
Siwezi mimi.
Eh.
Yaani kwa taarifa yako, zamu yako imeshaisha. Zamu ya mtu mwingine.
Hapa tutapiga manumbu na mawele. Tunamaliza.
Wala.
Eh.
Kumbe tabia yako mbaya wewe dada, sielewa. Mambo yote ulikuwa unanipelemba pelemba kunipa maneno matamu kwamba hakuna kama mimi ndio namba moja duniani Afrika Mashariki.
Namba moja na kwa hivyo baba.
Nilikuwa nakuongopea. Yaani namba moja wewe.
Una uaminifu kwa mapenzi eh?
Wewe.
Mapenzi gani? Kwani mapenzi yenyewe haujui? Yaani wewe dakika mbili tu una hema.
Ala.
Kumbe.
Ah.
Anahema.
Okay.
Eh.
Nilikuwa nakuhurumia tu.
Sawa.
Vingine vikupite.
Eh, sawa, hamna shida.
Kaza, kausha, kaza.
Hamna shida.
Kaza.
Karibu bia.
Lolote baya.
Fresh.
Lolote kuanzia sasa hivi.
Eh.
Mimi.
Sawa.
Yaani lolote litakalo kukuta usitafute mchawi yoyote.
Lolote la nini? Unashangaa ananipa masharti mimi. Oh, mara usivae hivi, usivae hivi. Hivi mimi nisivae nguo gani? Au unaniangalia tu kwa wasiwasi, eh?
Wewe bwana angalia. Una mtoto vaa chochote.
Unaniangalia kwa wasiwasi. Eh.
Vaa chochote.
Anakupoteza huyo.
I love you baby. I love
Hana upendo wa kweli huyo.
Eh, wewe.
Una upendo wa kweli bwana madevu ya rangi.
Wewe bwana wewe.
Nitakumanua hapa utaamini nikitaka kupandisha shetani lako nitakuburuza hapa. Ng'ombe hunijui.
Umanua nani?
Yaani nitaanzisha vurugu hapa hadi mwenye baa atafunga baa yake. Yaani ukitaka kuniletea mwendawazimu bora mniombe.
Atafunga baa lakini mapenzi hayafungwi.
Na usitutishie nyau, sawa?
Eh, sawa.
DJ weka mziki tuendelee.
Weka mziki bwana.
Mwambie akupe naniliu mbili tutalipa.
Kali kubwa, mpe kali mbili kubwa huyo. Brother, mpe kali mbili kubwa, usimpe nne. Anaweza kujinyonga. Kali mbili kule kali. Na yeye ndio mambo.
DJ weka mziki.
Wewe.
Bye.
Wewe, mimi ni wako. Kula chochote, fanya chochote na mambo yanaenda.
I love you.
Sawa. Sema shida yako kijana.
Unajua wewe Mashantula, kitu ambao unanishangaza mimi. Wewe unajua kabisa kwamba mimi iko na mwanamke. Alafu kwa mwanamke huyo huyo unaniingilia kwenye mfumo.
Kwa wewe mimi nakuingilia wewe.
Mbona kama umemaanisha?
Sasa kwa mfumo upi? Yaani kwa mfumo upi? Kwa sababu kuna mfumo mnene, mwembamba, mfupi, mrefu. Sasa mimi nakuingilia kwa mfumo upi?
Sasa mmeona kabisa wewe uko karibu karibu na Misha, yule dada ambaye yuko nausha karanga.
Ina maana wewe kuzunguka kote, kujongolesha kote na kuingia. Sasa nikawa nawaza wewe unakuingilia ingiliaje hapo na kuingilia ingiliaje? Kumbe unazunguka shida yako roja kwa mpenzi wangu ndio unamuongelea sasa, unamuongelea wife wangu. Mpenzi wangu material ndio unamuongelea.
Kwa hiyo yule ndio keshakuwa mke wako, mpenzi wako matilio, waifu.
Kwa wewe unauliza rangi ya mkaa, ina maana wewe huoni kinachoendelea? Unataka kunivuruga, unataka kunipa, unataka kuniambia kitu gani wewe? Nikuelewe, unataka kuniambia kitu gani nikuelewe? Eh?
Ah, Mashantula, shikisha nikwambie kitu.
Nini?
Wewe unajua mimi iko na Misha tumetoka wapi? Mwanamke ile iko nanipenda na mimi iko nampenda. Mwanamke mshuli, iko na shepu na muna hii. Alafu mwanamke iko mechora tattoo kama watu wa huko Ulaya Ulaya tu huko.
Wewe hivyo viangalia kwenye video tu, saizi ni vya watu, utaviona kwenye video tu. Sawa kijana? Kwa swala hilo na siku nyingine kama unanitia swala hilo nitakupiga.
Mapiano.
Nitakupiga.
Eh?
Eh, nitakupiga. Kwa kaa ukitulia. Acha ujinga kufuatilia mapenzi ya watu. Kijana. Jinga nini wewe?
Upande mmoja.
Sasa nakwambia hivi, ukirudia tena utakuwa mjinga upande miwili. Acha hivyo hivyo.
Mashantula.
Tulia.
Ah. Sasa wewe, ah. Sasa hawa kwani hawajui kama miko nampenda Misha? Yule miko nataka kumweka mke wa pili mbwe. Tausha kamongo wote. Hawa ndo wanatumia pesa zao vibaya sasa. Hawa ndo Freemason wenyewe. Kwa sababu ana gari, ana pesa, ndo iko na ninyanyasa mimi. Lakini mimi iko tapambana, nitausha hata figo, nitausha hata mwili wangu. Misha nitampata. We Mashantula.
Ah, baby, bado. Hatari.
Wewe.
Ah,
wewe.
Kili. Ah! Upo.
Unautaka?
Pesa miaka.
Safi bwana.
Kwani binadamu? Binadamu wanakutana milima ikutani. Eh bwana, siamini. Bwana, bora tumekutana muda mrefu tujaonana. Nakupa habari njema. Huyu ndo wife material. Unaweza ukamwita wewe. Yaani hapa ninapokuambia, hapa tuna mpango mkubwa. Hapa tunafunga harusi.
We.
Na sherehe yenyewe tunaifanya kwenye tela la trekta. Hakuna mambo mengi. Vyakula, misosi, vinywaji, umo umo. Ukijisikia haja kwenu, ukimaliza rudi kwenye sherehe. Na wewe bwana, nimekuona, ninataka nikupe kitengo kimoja kwa sababu najua uzoefu nao na hakuna anaweza kuweza. Hakuna mtu kuondoka na chupa.
Hicho mimi nakiweza sana.
Hakuna mtu kuondoka na chupa.
Kwa hiyo naenda kumuoa huyo eh? We trekta. Nipe langu.
Mimi trekta?
Ndio.
Nimevurugwa.
We nipe langu wewe.
Hela gani?
We somba somba usijifanya unijui wewe.
Vipi ndugu yangu unanichanganya? Eh?
Mimi nikujue nikupeleke wapi jamani?
Ndugu yangu leo sikuharibie mudi. Najua kabisa huyu kideli cha karanga hajabeba, najua mliko toka ndo ndiko mnakoelekea.
Baby, usimsikilize huyu. Atakuwa na matatizo huyu ya nguvu za kiume labda.
Nguvu za kiume? Nyo. Mimi nafikiri mtu akula mkongo mimi.
Alala.
Hatujaonana muda mrefu. Ili nisikuharibie mudi. Kwa sababu si mna sherehe zenu.
Baby vipi?
Nipe namba yako. Nipe namba yako.
Andika hapo.
Baby, kwani umemtoa huyu ni nani?
Wewe nimetoka tumboni kwa mama yangu kanitoa wapi vipi? Wewe manyaza hapo.
0715
0715 110 112.
110 112
Ndugu yangu, mimi naenda. Wewe trekta.
Yaani, Mimi sio trekta, alafu wewe usinizoee.
Tutaonana.
Yaani wewe
Vipi baby? Kuna kitu gani imekuwaje kuwaje hapa jamani, vimeingiliana ingilianaje hapa?
Yaani nakwambia hivi kuna watu wengine ni wagonjwa. Huyo anatembea tu lakini ni wagonjwa. Huyo atakuwa na magonjwa ya zinaa.
Maana saa 7 hivi.
Atakuwa na kaswende huyu.
Unajua saa 7?
Achana naye. Ni saa 7 kweli lakini Mimi simjui lakini huyo.
Vipi unajua hii ni saa 7?
Nashangaa tu mnatekenyana tekenyana sijui mnafanyaje.
Ehe, ndugu yangu, maana paka jasho linanitoka nikasema hapa naweza nikafa na pressure. Maana pale mimi sikukuelewa.
Hebu niambie vizuri, ndio maana nimekwambia tukutane tupige story tuongee tujue kabisa ni kwa nini, maana yake ulibadilika afu nikaona kama kuna kitu moyoni unacho kimenyooka. Sasa kikao kinanitesa.
Mimi hapa niongee kiume bwana.
Eh, ongea.
Mimi bwana nina demu wangu.
Ehe.
Wewe demu wangu mimi maisha yangu kwanza mabovu, lazima nikwambie ukweli. Nina maisha mabaya. Huku na huku nikakutana na yule mwanamke, lakini nyuma yake alisha kuniambia bwana yeye hataki chochote, yeye hela mbele. Mapenzi yake ni hela.
Ah, pole.
Nielewa, eh? Sio maisha mabaya, si na afya, si afya yangu mbovu, ila sina hela.
Eh. I say.
Kwa kuna demu wangu mwenyewe ananifadhili fadhili, sikio akanipa hela mimi shilingi 50,000 nikalipe kodi.
Ehe.
Nikakutana na yule mwanamke.
Ndio.
Yule uliokuwa naye, na yule jina lake aitwa Minza.
Ndio.
Yule kwao Mwanza. Si unanielewa vizuri?
Ndio. Nakuelewa. Eh.
Nikajitutumua mimi nikatafuta 50,000 na nilikuwa nimefanya udalali nika 20,000 changu na siku nilikuwa na 2,000. Kwa hiyo nilikuwa na 70,000 na 2,000.
Ndio.
Yaani 72,000.
Ndio.
Nikampeleka paka baa.
Uh-uh.
Kanywa yule kalewa.
Halala.
Nikaingia ndani yule mimi kachukua simu yangu, akanibia na hela zilizobaki.
Ah ah. Oh oh.
Umeona bwana? Kaniacha mimi nakwambia na sijafanya naye chochote, kanikimbia.
We.
Haitoshi. Katembea na babangu mzazi.
Usiniambie. Unasema nini Kidi?
Babangu mzazi kabisa mimi wa kunizaa mimi wa kutoka. Kwa hiyo yule alitaka kula chips na mayai yake.
Halala. We.
Unanielewa vizuri? Yule anajifanya tembeza karanga, yule tembezi karanga yule. Kuna kitu kingine anachouza yule.
Ah ah.
Unaona yule kuna kitu anauza yule kikarangizo.
Ngoja kwa ile ni sababu.
Ile sababu tu kidela kidogo kideli kidogo kidogo kideli. Na mtu gani anauza karanga yuko vile?
Hapo sasa kidogo unanivutia picha kimoja hivi, picha moja kama ambayo haina negative. Ndio maana najiuliza, mbona nikiwa na udada kila siku naeka heka? Yaani hela yangu naitumia lakini sina raha. Hela yangu naitumia vizuri kabisa. Yaani najiumiza. Kidi najiumiza. Lakini kama sina raha, ukinao kidogo katokea huyu. Ukitokea huyu kumbe kuna biashara nyingine inaendelea.
Ndio maana yake, na ndio maana yule ukienda naye kokote aombi pashmina wala abaya. Yeye hela tu.
Alala. Ah. Sasa wewe mwanangu, wewe ndio umenifungua. Sasa maki niko naona kama na sasa wewe mwanangu nakujua ni yaani wewe ni wa ndani kwangu.
Mimi siwezi kukuongopea nakwambia.
Ni ngumu ili weje mpaka unaongopea. Kwa nini unaongopea? Ni kitu ambacho hakipo. Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa mno. Na hili swala ndogo ndogo la pesa achana. Mimi nitakusave. Wewe si mwanangu, unasema una shida ndogo ndogo za pesa.
Ah, kabisa.
Ana yani haina shida, mimi nimetoka huko kwenye mikazi yangu huko Mungu Asumani katika kuhangaika kote kule tuonani.
Ndio.
Nikaanza kuzunguka zunguka tap nikaangukia kwenye migodi Chunya.
Ah, Chunya.
Kwa kina Simoni huko.
Hujashikwa bega huko Chunya?
Hamna. Hao, we hivi unajua ni zaidi ya shanga pini kiunoni.
Eh.
Nimezitunga kama utumbo.
Chunya.
We, kuna mtu anapenda vitu vibovu mjini?
Hakuna.
Vitu vile la bwana.
Kabisa.
Vinapoteaje?
Bwana wewe.
Vitu vile la.
Azee.
Sio nahangaika natumia hela yangu bila sababu.
We.
Kwa hiyo nikawa na kiposho changu nimekuja na nimekuja kinanitosha kwa kweli.
Kuja na.
Umeona bwana?
Sawa sawa.
Nilipata kama gramu sio nyingi, nilipata kama gramu kama 160. Nikasema hii katika gramu 160 ya dhahabu, hii hapa kama 70 nimalizie malizie ka utamu fulani hivi ka mjini.
Wacha bwana.
Yaani kidogo niteseke teseke na kihela changu.
Eh.
Yaani kwa nini nisumbuliwe kidogo na mimi wasumbuliwe wengine tu na vihela vya wao nani?
Kweli. Eh, na sisi kina nani?
Sasa kwa sababu umeniambia hivyo, itabidi niwe makini kuliko wale sana. Leo ule ule basi kidogo. Yaani kihela changu kiishaishe tu kinaniwasha.
Eh.
Akisha mpaka nabaki na nauli ya kurudia tu hata 3,000 inanitosha.
Mimi kwanza kwenye swala la kumaliza hela yako ndoa shaka.
Eh.
Mimi nakula sana mtungi.
Ah.
Yaani wewe siku haya njoo umalize hela mimi nakuja. Yaani wewe mimi yaani wewe unakuwa unanitunza mimi kama PDG, kumbe wewe ndio mwenye hela unanibandika bandika maelfu kumi kumi unajua zitaisha tu.
Ndio. Unakula?
Mawe naipiga paka masikio nakula.
Eh. Ah, basi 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 tuko pamoja.
Hadi makongolo yake yani.
Tuko pamoja. Imeisha hiyo.
Wanauza mapande hapo.
Ah, imeisha. Imeisha.
Eh bwana.
Liza. Wewe. Liza.
Kalame.
Ya. Go.
Baby. Vipi?
Nani baby?
Mbona
Nani baby? Baby nani? Ungekuwa baby ungekuwa shida kuna simu ungekuwa baby wako. Ukishinda kuniheshimu mimi, ukishinda kuniheshimu. Ne?
Mbona sikuelewi?
Unaelewa vipi?
Una shida gani?
Sikiza nikwambie, ukweli wote nimeupata wote.
Ukweli gani tena?
Haiwezekani yani wewe eti ukala Kidi na baba Kidi. Kweli Kidi na baba Kidi wote unachanganya. Una roho mbaya, si upeje upeje. Umekaa kama konokono. Hata wanaokula wanakula kwa tabu sana. Unajifanya firigisi kumbe konokono. Sipendi mambo yao. Sasa najiuliza, mbona kila nikitembea na wewe mapenzi yetu mimi ni heka heka, mara katokea huyu kumbe kafanya hivi, huyu kafanya vile, kafanya hivi. Kumbe uko kwenye biashara, watu wanaumia vile vyao wanavyovitoa, wanachanganyikiwa, roho inauma, anaweza kashangaa ukapita njiani ukapigwa bonge la panga bila kujijua.
Wewe haya mambo dada nimekwambia jamani,
Sikia wewe, usichanganye.
watu ni wambea.
Wambea nini?
Hawapendi mapenzi yetu mimi na wewe.
Sasa kama watu ni wambea, mimi ni wachunya vijijini. Usichanganye, mkondo ni huo huo. Chanivuruga. Alafu nikawa najiuliza, mimi Masantula na sura yangu ya mtumba najiona kabisa mwenyewe kigia hiyo najikataa haraka. Mimi mpaka kukubaliwa na mwanamke inakuwa ni shughuli, natumia nguvu nyingi, nalia, nafanya nini mpaka mtu anakwenda huruma. Maisha yangu sielewi, yani kama kilema, mikono ndala, miguu ndala. Najiuliza, huyu ameanzaje anzaje kunikubalia mapema haraka haraka, ameanzaje anzaje? Kumbe business park.
Bana nisikilize nikwambie, sawa? Mimi bana, yani swala la kukupenda wewe ni uongo. Mimi napendaka tu hela. Tuambizane tu ukweli sasa. Maana sasa naona
Sasa na sawa, nishajua kabla hata hujaniambia nishajua.
mimi kwa hiyo wewe kama unanisamehe nisamehe tuendelee.
Sina mpango wowote wa kumsamehe mtu mwenye kupandikiza maisha mabovu mabovu kwa binadamu mwenzie.
Kama hutaki.
Sitaki na sitaki kuniona na sitaki kukuona. Niache kama nilivyo. Na sasa nakwambia hivi, hela yangu anakula Kidi.
Eh? Kwa hiyo Kidi ndo anakula hela yako.
Sasa je?
Alafu akishakula hiyo hela yako inakuwaje?
Si anashiba. Anashiba.
Maana mimi ndo nilikuwa nakula hela yako, alafu mambo mazuri yanatoka. Sasa huyo Kidi anaenda kula hela yako. Akishakula hela yako sasa inakuwaje?
Sio anakula, ananywea. Akitaka hela hata kuonga nampa. Yaani hela ipo. Sasa nakwambia hivi, yani hapa ninavyokuambia hapa ndio natoka naenda bar. Alafu naanza na kali. Yaani kwa sasa kwanza naanza na kali. Usinijue, usinda. Sijui unanielewa.
Mm.
Mwanamke ka biashara fulani, sijui unanielewa. Kidi anapauka. Mimi natumia hela vibaya. Kumbe kwa sababu yeye anatumia hela vibaya kwa mtu mwenyewe anaenda kuongeza kwenye shimo. Hela yangu bora akatumie Kidi. Na saizi tunaenda kulewa. Achana na mimi kwenye maisha yako.
Kwa hiyo Kidi
Naanza na kali. Kwa hasira naanza na kali leo. Sitaki story na mtu yoyote, naanza na kali.
sasa wewe yani kwa akili zako tu ukajua mimi nakupenda. Mimi napenda hela bana. Toka lini mimi nikapenda mwanaume? Eh? Utajileta tu, unajua huna pa kwenda. Utajileta tu. Mimi ndo Slay Queen akisukuma. Mwingine photocopy.
Oh. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika enguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya